I am the Lord, your healer. I sent my word and healed your disease. I am the Lord, your healer. I am the God that healeth thee. I am the Lord, your healer. I sent my word and healed your disease. I am the Lord, your healer.
Za kazi ya Mungu.
Nzuri mtumishi.
Ndiyo, labda watu wangependa kujua kwamba unaitwa nani au unaitwa mama nani kutoka kanisa gani katika makanisa ya Waadventista wa Sabato.
Kwa majina ninaitwa Agnesi Masanja Mhigi, ninatokea katika kanisa la Rulembela, mtaa wa Ushirombo.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Okay, sawa. Labda katika kazi ya uinjilisti una muda gani mpaka sasa hivi?
Kwa kazi ya uinjilisti nina miaka 2, huu ni wa pili.
Ndiyo. Unafanya uinjilisti wa vitabu?
Ndiyo.
Ndiyo. Kwa katika uinjilisti labda umegundua labda kuna ugumu gani au changamoto gani ambazo umepata kulingana na kazi yako ya uinjilisti wa vitabu?
Kazi hii changamoto kubwa ni kwa namna ya kazi hii tunavyoifanya, ina changamoto kubwa.
Ndiyo.
Ni kujikabidhi mikononi mwa Mungu kwa maombi mengi.
Ndiyo. Ndiyo.
Maana wakati mwingine tunapita katika sehemu watu wanatudharau, wanatuita wafanyabiashara.
Ndiyo.
Wakati mwingine watu wanatufukuza.
Ndiyo.
Wakati mwingine watu wanadharau vitabu. Ndiyo changamoto ya kazi hii.
Sawa kabisa. Lakini katika kauli ambayo imeendelea katika juma la wa mwisho inayosema kwamba Mungu kwanza mengine baadaye, labda unapata tumaini gani katika kauli hiyo?
Ninapata tumaini kubwa, maana kama sisi Waadventista wa Sabato tukianza na Mungu kwanza katika maisha yetu, ina maana mambo yetu yatakuwa baadaye.
Ndiyo. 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 Sawa kabisa.
Maana Mungu atabeba nafasi ya kwanza katika maisha yetu.
Ndiyo. Labda unatoa wito gani kwa watu ambao wataenda kusikiliza maneno haya na pengine watahitaji labda kwamba labda wafanye jitihada gani ili uweze kufanya kazi ya uinjilisti wa vitabu? Maana kuna watu wanataka lakini sasa wanajua wanashindwa waanzie wapi.
Ninatoa wito kwa yoyote anayesikiliza ya kwamba hakuna kazi nyingine tofauti na kazi hii ya kuongoa roho kupitia idara hii ya uinjilisti wa vitabu.
Ndiyo. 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 Sawa. Sawa kabisa. Ndiyo. Labda mama, maana umesema unaitwa Agnesi, hatujajua jina maarufu unaitwa mama nani?
Jina maarufu inaitwa Mama Langa, jina la baba mkwe wangu.
Ndiyo. Sawa kabisa. Sawa kabisa. Kwa ni mama mwenye watoto wangapi?
Ni mama mwenye watoto 5, mwenye mume mmoja.
Ndiyo. Sawa kabisa. Basi mama, nikushukuru tu na nikukaribishe tu katika kazi ya Mungu, na endapo watu watapenda labda kupata maneno yako mengine, labda tutawasiliana na wewe ili watu wakuweze kujifunza mengi, maana kuna watu wanaweza kuwa na maswali mengi juu ya uanzishaji wa kazi ya Injili kwa njia ya vitabu. Na kama kauli inavyosema kwamba Mungu kwanza mengine baadaye. Kwa hiyo maana mama, nikushukuru tu katika kazi ya Mungu na nikutie moyo tu kwamba katika kazi ya Mungu hauwezi ukapungukiwa chochote endapo utadumu kwa imani na ukimtumaini yeye ambaye yeye ndo ametuumba na yeye ndo anatuwezesha kila kitu.
Ubarikiwe mtumishi.
Labda neno la mwisho, labda ungependa labda kuongea nini, labda neno la mwisho.
Neno la mwisho, ninawakaribisha wote wanaosikia tujiunge katika kazi hii, tumalize kazi, Yesu arejee mapema.
Ndio. Amina. Mama, nikushukuru tu, nikutakie maendeleo mema ya Sabato ya leo na Mungu akubariki.
Amina.
Amina.